Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sallallahu alaihi wasallam anasema yati nasun, watakuja watu, laisa ma'ahum shay, hawana chochote watu hao, la min alulama, si katika wanawachuoni, wala min ulati alumur, wala wao si katika wale ambao wametawalia mambo. Yani mtu hata ile daraja ya sheha haipati, lakini atakazungumza mambo yanayohusu siasa. Walaisu ma'rufin, hali yao nyingine hawatambulikani. Yatakallamuna fi qadaya an-nasi al-amma, wanazungumza kuhusiana na kadhia za watu zilizoenea, kadhia za watu zilizoenea. Na ndio maana ukaangalia hata hizi fitna mathalani zilizoondoka hivi sasa, fitna za uamsho, utakuta kwamba asili yake ilikuwa ni hili arruwaibidha. Watu hawahusiki na siasa, wakataka kuyazungumza mambo ya viongozi ambayo hayawahusu, mambo ya nchi, mambo ambayo yanaegemezwa kwa watawala, wakataka kuyaingia wao. Alafu mkute mtu kama huyu azungumza mambo ambayo yasiyomhusu katika mambo ya kisiasa, akiulizwa jambo la tauhid, suali la tauhid, hajui chochote katika jambo hilo. Wallahi la mtu anaulizwa kuhusiana na vigawanyo vya tauhidi vitatu, hajui. Mambo ya siasa ambayo hayamhusu hayajua, lakini mambo ya tauhidi ambayo ndio jambo la kwanza ambalo mtu atakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hajui. Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika hii hadithi, wayantiqu fiha arruwaibidha, mtu aliyekuwa duni thamani yake. Katika riwaya mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema arrajulu safih, mtu mpumbavu, yatakallamu fi amri al-amma, mtu ambaye atakayekuwa anazungumza kuhusiana na jambo linalohusu jamii ya watu, imma iwe ni katika mambo ya siasa ambayo asli alikuwa yarejeshwe na kuegemezwa kwa watu wa siasa, kwa maana viongozi, au anazungumza mambo ya ilmu hali ya kuwa hana ilmu nayo, yalikuwa yaegemezwe kwa wanawachuoni.